Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu katika darsa ya kwanza ya kitabu Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi au fi Ilmi Tajwidi. Jina langu ni Abu Haifa Al-Fahadi. Muqaddima, utangulizi. Muqaddima, utangulizi. Anasema swali, ma haqiqatu tajwidi, ni ipi maana uhakika ukweli wa tajwidi, lughatan wa istilaha, kilugha na kisheria. Ni ipi maana ya tajwidi kilugha na kisheria? Jawab, at-tajwidu lugha, at-tajwidu lugha, tajwidi kilugha, yani tajwidi maana yake kilugha, altiyanu bijayidi, ni kuweka vizuri. Altiyanu bijayidi ni kuweka kwa uzuri. Tajwidi ni kutengeneza vizuri. Tunatengeneza kitu gani? Kitu chochote kile tukikiweka vizuri, basi tumetengeneza kitu kinachoita tajwidi. Wastilaha, ama kisheria. Sasa maana yake kisheria, anasema ilmun yu'rafu bihi, ni ile elimu tunayojifunza ambayo inafundishwa kutoka kwayo hiyo elimu. Ita'u kulli harfi, kuipa kila herufi, haqqahu wa mustahaqqahu, haki yake na mustahaqahu, na istihaka yake, istihaki yake inatakikana ipewe. Kwa hiyo ilmu yu'rafu bihi ita'u kulli, ni ile elimu ambayo tunajifunza nayo, ita'u kulli, kuipa kila harfi, haqahu wa mustahaqahu, kile herufi haki yake na stahiki yake. Mina sifati, katika sifa, walmudude, na kuvuta, yani mada, wa ghairi dhalika, na mengine pasi na hayo, kaltarqiq, kama vile kuleta wepesi, wa tafkhim, na kutia uzito, wa nahwihima, na mifano mingine mingi na mingi. Hii ndiyo maana ya tajwidi kilugha na kisheria. Swali jingine anauliza, ma ghayatu ilmi tajwidi, ni upi ukomo wa elimu ya tajwidi? Ni upi ukomo wa elimu hii ya tajwidi? Anasema jawab, ghayatuhu, ukomo wake, bulughu nihaya, ni kufika mwisho, fi itiqani lafdhi alqurani, kuipata ile lafdhi ya Qur'ani, ni kufika mwisho kuipata au kuitoa ile lafdhi ya Qur'ani. Yani mtu asome hii elimu aweze kuitoa vizuri lafdhi ya Qur'ani, ala ma turuqiya, jinsi vile ambavyo yamepokelewa, min alhadharati nabawiyya alfasahiyya, katika hadhara ya manabii iliyokuwa imepambanuliwa, iliyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kufika hali mtu aweze kuipata lafdhi, kuitoa vizuri lafdhi ya Qur'ani, ndio tunasema mtu huyu amefika ukomo wa elimu ya tajwidi, ambapo anakuwa ameitoa kama vile ilivyokuwa imepokelewa na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waqila, daliwaya zingine zinasemaje? Ghayatuhu, ukomo wake, sunu lisani, ni kuchunga ulimi, anil khata'i, katika makosa, kutokana na makosa, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Allah aliye mtukufu. Kuchunga ulimi kutokukikosea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Swali jingine, swali linauliza, ma hukumu shar'i fi ilmi tajwid, ni ipi hukumu ya kisheria fi ilmi tajwid, katika ilmu ya tajwidi? Anasema jawabu, atajwidu la khilafa, tajwidi haina khilafu, fi annahu, hakika yake yenyewe hiyo elimu ya tajwidi, faradhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi, Faradhu aini ni faradhi ya lazima ala kulli muslimin, kwa kila muislamu wa kiume, wal muslimat, na muislamu wa kike, minal mukallafin, wale waliokuwa wamekalifishwa na sheria, yani wale waliokuwa baligh. Hii ndiyo maana ya kisheria, hukumu ya kisheria katika elimu ya tajwid. Kwa hiyo tukisema hukumu ya elimu ya tajwidi ni kwamba elimu hii ya tajwidi haina khilafu kwamba bwana watu hawa wanaisoma hawa waisomi. Elimu hii ni ya wote, hakuna kundi ambalo wala kuna pongwe ambalo linasoma elimu hii na pongwe fulani halisomi elimu hii. Elimu hii ni ya pongwe zote, na elimu hii ni faradhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana. Mathalan ya swala ya jeneza, yani watu wakiswalia jeneza katika mji fulani, basi wanapata Waislamu swabu, na pia wakiona hapana bwana, sisi bwana tumswalii, wanapata madhambi. Kwa hiyo ile ni ya kutoshelezeana, bimaana inatoshezea kwao kwamba ikisomwa na watu baadhi, basi inatosha kwamba watu wote baada ya kuwasikiliza wale wenye elimu ya tajwidi wakiwa wanaisoma Qur'ani, basi watapata thawabu wote. Ama vile vile kuitendea kazi sasa ni faradhi ya lazima. Kama ni faradhi ya lazima, basi bila shaka hii ni lazima kuisoma kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, minal mukallafina, wale waliokuwa baligh. Tujikumbushe na tufahamu katika nukta muhimu sana, kuna namna au aina ngapi za usomaji wa Qur'ani? Kuna namna au aina ngapi za usomaji wa Qur'ani? Tumuone Faizu Abdul Qadir Sheikh Azuru, mwalimu aliyekuwa mashuhuri kabisa, yuko na ijaza fi qiraati lilquran, katika kisomo cha Qur'an al-Karim, Qur'ani iliyo tukufu. Pia vile vile ana ijaza fi lughatul arabiyya wa adabiha, pamoja na adabu zake. Yuko na ijaza, yuko vizuri katika visomo vya Qur'ani pamoja na lugha ya Kiarabu. Huyu anaitwa Faizu Abdul Qadir Sheikh Azur. Alizungumza nini kuhusiana na aina za usomaji wa Qur'ani? Lisema hivi: zimegawanyika njia za usomaji wa Qur'ani namna tatu, nazo zinafaa. Ya kwanza akasema atartil, yani atartil maana yake ni usomaji wa polepole na utulivu na kuzipa herufi haki yake, yani kuzitamka vizuri kutokana na sehemu mbalimbali za kinywa na midomo na sifa zake na yapasayo kutokana na mada na ghunna na mengineyo. Hii ni aina ya kwanza usomaji wa Qur'ani ya utaratibu, ili kuzingatia herufi, kuzipa haki yake, yani kuzitoa sehemu zinazotakiwa kutoka vizuri mdomoni na sifa zake, hali kadhalika kutokana na mada na ghuna na mengineyo. Mtu anasoma taratibu. Hii ndio atartil, yani maana yake tajwidi, kusoma taratibu, na sisi ndipo ambapo tunalalia hapa. Ama aina ya pili aliweka alhadhuri. Alhadhuri alisema ni usomaji wa mbio mbio pamoja na kuzingatia hukumu za usomaji, ambapo zisifupishwe mada na zihifadhiwe ghunna na mengineyo. Kwa nini amesema zisifupishwe mada? Mada asilia yenyewe haifupishwi wala haiongezwi. Mtu akifupisha na kuongeza mada asilia amevuruga, yuko kwenye makosa. Na haya ndio huwa yanafanywa na watu, anavuta analemba sauti, kumbe anakosea. Kivuta kilemba tu sauti, amekosea tayari, kwa sababu wataalamu wa lugha wameshasema zisifupishwe mada, zisifupishwe na zihifadhiwe ghunna na mengineyo. Kwa hiyo mtu akifanya kufupisha kwa kutengeneza sauti nzuri anakuwa na haribu. Naam, tutaona mbele.
Pia aina nyingine akasema atadwir. Atadwir maana yake nao ni usomaji wa kati na kati, baina ya usomaji wa mbio mbio na usomaji wa taratibu, kama tulivyoona usomaji wa polepole huu na usomaji wa mbio mbio. Kwa hiyo atadwir ni ule usomaji wa kati na kati. Hebu tujikumbushe kujifunza hukumu za tajwidi, yani kujua hukumu kutokana na idgham na ikhfa na mengineyo, yani kujifunza hii elimu ya tajwidi, yani kuyafahamu yale ambayo ni idgham, kuchanganya herufi, ikhfa kuzificha na mengineyo, kama vile kuzifahamu herufi za hukumu mbalimbali kuzifahamu ni faradhi kifaya, yani ni faradhi ya kujifunza baadhi ya watu, inatoshelezea wote, inatoshelezea wote. Lakini kuitumia Qur'ani na kuifuata ni faradhi aini, yani ni faradhi ya lazima kwa watu wote. Kwa hiyo hii elimu kujifunza ni watu baadhi sasa, lakini kuifanyia kazi ni faradhi ya watu wote. Basi sasa sisi iwe ni lazima kwetu kuisoma, kwa sababu ukisema ni ya watu baadhi, kuifanyia kazi ni ya lazima watu wote, inaingiza mushkeli. Kwa hiyo hapo ni mtu kuchanganua ubongo wake. Nayo ni mafunzo matukufu kabisa kushikamana nayo mafunzo au elimu hiyo ya Qur'ani, kikiwa kitabu cha Mola wa viumbe vyote. Ama vile vile njia za usomaji tujikumbushe ni kwamba kuna tartil, kuna alhadri na kuna atadwir ambazo nilizitolea maana kule, tukasema atartil kusoma kwa taratibu na utulivu na kuzipa herufi zote haki yake, yani kuzitamka vizuri. Na alhadri ni usomaji wa mbio mbio pamoja na kuzingatia hukumu za tajwidi, na atadwir ni usomaji wa kati na kati, si mbio wala pole pole. Na huu usomaji tunautumia watu wengi. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.